Asanteni sana kwa mara nyingine tena. This is Brenda Kangai and this is Brenda Kangai Show. And as I said today, it was not just a normal discussion as tunafanyanga. Leo niko na watu wa media na walisema wao ndio wana control the show. So wamesema kuna maswali mbili tatu zimebaki ndio show iishe. So hebu uliza.
Okay. Recently, we saw Deputy President Rigathi Gachagua, and his mood was not good as usual. He was warning leaders from Rift Valley to stop embarrassing the President William Samoei Arap Ruto. What can you tell Rigathi Gachagua?
First of all, let me say this. Eh? I have addressed that issue in previous interviews. Nikasema the reason why the people were heckling. Na kitu nataka kuambia Gachagua ni Gachagua, acha kiherehere mingi. Mara uko kwa pombe, uko kwa mihadarati, sasa umeruka ku lecture elected leaders. The leaders in Rift Valley were elected as you are elected on the ballot. Vile ulienda kwa ballot paper kama Rigathi Gachagua as the deputy president of Kenya, ndio women rep wa Bomet Toto alienda kwa ballot paper, ndio governor wa mahali pengine alienda kwa ballot paper, ndio senator wa kitu kama Uasin Gishu alienda kwa ballot paper. So they are not embarrassing the president. Kama wananchi wanapiga kelele, achana na wao, wang'ang'ane na wapambane na hali ya kwako. Gachagua, before you even lecture those leaders in Rift Valley, wewe umedeal na shida za kwako Mount Kenya. Mount Kenya is burning. Today you are fighting for kingpin ship, sijui what. Una fight ukue kingpin, you take over Uhuru Kenyatta. What are you doing to ensure that these people will ensure that you become the kingpin of Mount Kenya? Kiherehere mingi ya kwa wenyewe achana nayo. Shughulika ya kwako. Gachagua, shughuli yako, you are a shareholder. As you said, vile uliingia ukasema this is a shareholding government and you are shareholder representing Mount Kenya. Deal na issues za Mount Kenya. Watu wa Rift Valley walijiita wakasema wako na president na ametoka kwao. When they have the president, the problem with their president, wacha wadeal na issue zao kivyao. If they don't see the value of the presidency, wachana na wao. If they don't see the importance of presidency, what will you do? What I'm telling Gachagua, shughulika na mambo ya kwako. Deal with issues of Mount Kenya. And you see, most people say I'm tribal. I'm not tribal. Hakuna haja uenda kudeal na vitu za mtu pale na za kwako wenyewe hujadeal. You see? Mimi saizi leo mkono yangu inaniuma. Sitaenda kudeal na kidonda iko kwa mkono ya mtu mwingine na hii yangu yenyewe ijapona. You see? You deal with your first issues and then urudi udeal na za watu wengine. So Gachagua kuruka kwa Mount Kenya kwenda kudeal na watu wa Rift Valley, oh you are heckling the president, oh heshimuni presidency. Every community in this country know how important it is to have a president coming from your community. If Kalenjins don't see the importance of having the presidency, si kazi ya Gachagua kuwa force. Gachagua, do your work. Acha mehemehe mingi, kaa kwako, shughulikia watu wa Mount Kenya, ensure that these people umewapunguzia tax, umeng'ang'ana wamepunguziwa wafanye biashara zao, ensure watu wa maavocado walipishwi tax, ensure makandamia ya watu inanunuliwa, ensure that maziwa yetu, kahawa, majani chai iko productive vizuri. Hiyo ndio kazi yako. You are a shareholder there representing the interest of Mount Kenya, not the interest of Kalenjins and bandits. Leave the bandits community alone to fight for themselves. Eh? You see? Si vizuri mtu anatoka kwa tribe yake anaenda kung'ang'ana tribe ingine. Wao wenyewe kama waoni presidency ni maana, what will you do? It is the Kalenjins who should now be forcing other Kenyans to ensure they respect the presidency, kwa sababu president anatoka kwao. Wao ndio wanapaswa kuwa na address hizo issue, si Gachagua. Gachagua aache hiyo tabia mbaya mbaya, ana deal na pombe, ana deal na hii, ana deal na hii, hata uelewi role yake. Is he a deputy president or a watchman in government? Cause kazi za Gachagua zimekuwa mingi. Gachagua has been having a lot of job. Hakuna kujai kuwa na deputy president ako na role mingi kama Gachagua. Deputy president anapigana mihadarati, anapigana na leaders, anapigana na mwenye anaingia State House. Ako pale kwa gate akiangalia nani anaongea na rais. Yeye anafanya kazi yake saa ngapi? I told Gachagua nikamwambia, na sijui nataka nimwambie mara ngapi. Yeye deal na development issues, maendeleo za watu wa Mount Kenya. Hizo vitu zingine achane nazo. That is what I can tell Gachagua.
Okay. But there's those people who are also thinking that maybe Gachagua was just trying to defend president and telling other leaders to stop embarrassing president because he's the senior most politician in the region.
What can you say about that?
Add some volume, please, sijakusikia vizuri.
Okay, I'm saying that there are those leaders who are saying maybe Rigathi Gachagua was defending President William Samoei Arap Ruto because according to him, that was a big embarrassment to President, who is the senior most politician from Rift Valley region.
I have no problem that saying that heckling the president is an embarrassment. It is, but I said it was a communication.
Yes.
And on another hand, I said this, it is not the duty of Gachagua to address the leaders in Rift Valley.
Okay.
Hiyo si kazi yake. Gachagua does not come from Rift Valley community. He comes from Mount Kenya community. Gachagua has the duty to lecture anybody in Mount Kenya, but not lecture people in nini. Adeal na issues za kwake. Kwake kwenyewe kunaungua, hakuna maendeleo inaendelea, na yeye anaenda kudeal na vitu za nini zingine. Unajua ingekuwa vitu zina run smoothly Mount Kenya na anadeal na hizo zingine, ningesema yenyewe huyu mtu ame overwork, Mount Kenya iko straight, so hata wewe wengine anaweza saidia. Nao kwako hakuna kitu inaendelea, alafu wewe una deal na hizo issues za hizo kabila zingine. It is not fair to the people of Mount Kenya, because sometimes the people of Mount Kenya sit down and think that now huyu deputy president wetu ni kama alipewa kazi mingi. Vile tu nimekwambia, yes, Gachagua ni kama ako na kazi mingi sana. The last year Gachagua yote aliishi kusema, "Mimi niko watchman pale State House, nitaangalia kuna mtu anaingia." When Raila entered State House, nini, State House during King Charles visit, where was Gachagua to bear him the gate, umwambie usiingie? Juzi Ruto na Gachagua wamemeet nini huko Tanzania, Uganda, almost wahug. Where was Gachagua? Gachagua mwenyewe alikuwa anaonea kwa news vile mimi mwenyewe naonea. So kitu namwambia Gachagua, I have always appreciated that as much as Uhuru Kenyatta is the kingpin of the mountain, Gachagua is also a father figure in the mountain. We respect him in the mountain. Then deal with the issues in the mountain. Achana na mambo za bandit community. Wacha wao waibane ng'ombe zao, watandikane huko kivyao. Let them disrespect the president. It is theirs. You are shareholder. What can a shareholder fight in an organization? You are just a shareholder. Wewe umepatiwa just a small token. Mkate yote ni yao. Today, if UDA decides to chase away Gachagua, ataenda na nini? Hana mlima, hana chama, ataenda na kina nani? Gachagua should be fighting the interest of the people of the mountain. Wacha wenye wanaheckle waheckle. Gachagua focus on development issues. Maendeleo peke yake. Letea watu wa Mount Kenya miradi. Then after there, now the people of Mount Kenya can embrace and say, "Now this is our deputy president. He has worked for us. We have this agenda. We can promote him to become the president." Lakini sasa akiendelea kuhangaika kufanya vitu mingi, utajua ni gani? You know, you have to focus with one thing and say, "I am your kingpin. Well, I want to fight for to become your kingpin, but this is what I have delivered to you."
Okay.
Tukienda saizi kutick kitabu, tukienda kutick kitabu, tuaseme ni kuweka marks, tutawekea Gachagua marks ngapi Mount Kenya? Zero. Yeye ni kupiga kelele tu, pombe, mihadarati, pombe, mama pima, sijui chang'aa zifungwe, bangi zifungwe.
Yes.
Mtu anavuta bangi na chang'aa ako na shida gani na Gachagua? Maana shughulika na ya kwako, do the work that you are assigned to do.
Okay.
Yes.
Thank you so much for this time.
Thank you. Na nimeshukuru.